Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Mwenyekiti wa Taifa wa Usalama Barabarani Mheshimiwa Jumanne Sagini amewataka maafisa wa usafirishaji nchini bodaboda kutotumia vyombo vyao vya usafirishaji kushirikiana na wahalifu wakiwemo majambazi katika kutekeleza matukio ya kihalifu. Naibu Waziri Sagini aliyasema hayo wakati alipokutana na kuzungumza na kundi la waendesha bodaboda linalofanya kazi zao za usafirishaji katika eneo la makutano ya barabara ya kuelekea Mwanza, Musoma na Tarime maarufu kama 00. Msipofanya biashara hii ya halali mtaanza kukaba watu usiku. Ombi langu kwenu, msizitumie kubeba majambazi wanaokwenda kuwadhuru Watanzania wenzenu. Taarifa tulizonazo siku za karibuni, baadhi ya maeneo watu wameumizwa, wale majambazi walibebwa na vijana wenu wa bodaboda. Kama wewe unasaidiana na wahalifu, tutawajumuisha wote. Nisingependa vijana wa bodaboda kujiingiza kwenye makundi hayo, alisema Sagini. Katika hatua nyingine, naibu waziri Sagini amelitaka jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani kuendelea kutoa elimu kwa maafisa wa usafirishaji bodaboda mbinu za kuwabaini na kuwatambua wahalifu na kuepuka mtego wa majambazi ambao hawakodi kama watu wanaohitaji huduma ya usafiri. Pamoja na kuzungumza na kundi hilo, pia naibu waziri Sagini ametoa reflector 3,000 kwa ajili ya bodaboda hao ili kuweza kulinda usalama wao na kuweza kutambulika hususan wakati wa usiku. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.